Mzee wangu, mbona kama mawazo yamekuzidi sana hivi? Shida ni nini baba?
Ni kweli. Unajua dadako Jeni kanishauri nimuondoe mama yenu pale nyumbani, maana akizidi kukaa pale sana watakuja kuumizana na Sylvia.
Kampiga Sylvia?
Hapana, ni wazo tu. Unajua Jeni kaniambia kwamba muda sio mrefu ataondoka pale nyumbani, kwa hiyo anahofia atakapoacha peke yao.
Ni wazo zuri sana, kwa sababu kuwabakisha wale pamoja huko unaweza ukafa tu.
Sio uta, bali umeshakufa. Kwa hiyo mimi naonelea ni bora tu Hilary angechukua maamuzi magumu
Kumwacha Sylvia?
haswa.
Msichokijua tu baba, Hilary anaweza kugombana na watu wote, dunia nzima ikagombana naye, lakini si kuachana na Sylvia.
Haiwezekani.
Mzee wangu, tena mkiendelea kuleta fyoko fyoko pale, mtaondoka nyinyi wote. Mnachopaswa nyinyi kufanya ni kuchagua sehemu ya ushindi, na sehemu ya ushindi ni sehemu ya Sylvia.
Kwani mimi nina shida basi? Mimi upande wangu sina tatizo lolote lile, isipokuwa tu mama yenu ndio yeye kang'ang'ania pale, sijui bwana, mara Sylvia hivi, mara hivi, mara vile. Si unajua tena mwanamke bwana ana jicho la tatu,
Hilary atawachukia nyie sasa.
wala hawezi kuthubutu.
Baba, mapenzi yana nguvu sana. Hilary anampenda sana Sylvia. Nakushauri, nenda kakae na mama chini, uongee naye. Wewe na mama mdili na mambo yenu, na Hilary na Sylvia wadili na mambo yao. Sawa.
Wapi tena?
Mzee, si umesema Jeni anaondoka kule? Wacha mimi nikamlinde Sylvia kwa sababu mimi niko kati kwa kati, sina upande wowote ule.
Hapana, ungesubiri tukaondoka pamoja, maana Hilary anamaliza sasa hivi.
Ah, mzee, malizaneni tu bwana hayo mambo mengine.
Mmerudi?
Hapana mamangu. Nimerudi mimi peke yangu kwa ajili ya usalama tu hapa nyumbani.
Usalama? Usalama wa?
Hivi mama, kwa nini unamchukia sana Sylvia?
Kwa hiyo unataka kumtetea au la?
Hapana mamangu, siwezi kumtetea kwa sababu hata mimi simuelewi yule mwanamke.
Nafurahi kuona nimepata mtu anayenielewa. Kusema kweli mimi Sylvia hayupo kabisa kabisa ndani ya moyo wangu. Hayupo kabisa.
Mamangu, mimi mwenyewe ni kama wewe. Kiukweli mpaka sasa hivi najiuliza ni kitu gani ambacho kinamfanya Hilali yupo kwa Sylvia mpaka sasa. Sipati jibu kiukweli.
Sasa kwa nini ongee na mwenzio?
Kwa sababu nashindwa kuongea naye kwa sababu Hilali chaguo lake ni Sylvia. Sio chaguo lako wewe, wala sio chaguo la baba, wala sio chaguo la Jeni, bali ni chaguo lake yeye mwenyewe.
Kwa hiyo unataka kusema nini?
Mamangu, sisi tuna mapungufu yetu na Sylvia ana mapungufu yake. Ila kwa sasa hivi Sylvia anatutapisha sisi nyongo, lakini kwa Hilali ndio hii ni mkaria nyongo wake. Mama,
Naona na wewe sasa unaongea utumbo.
siongee utumbo mamangu. Mimi ni mtu ambaye nampeleleza siri zake nyingi Sylvia. Nataka kumjua undani wake, na siku nikija kugundua tu siwezi kumwacha ndugu yangu akiwa anapotea. Nitauweka ubaya wake wote hadharani.
Ila kwa sasa mamangu, tuachane na Hilali pamoja na Sylvia. La sivyo Hilali atatuacha sisi.
Hivi mimi nataka kujua kitu kimoja. Yaani kwa nini watu humu ndani hawaniamini? Eh? Yaani hakuna mtu hata ambaye ananielewa. Kwa nini wote mnaniona mimi muongo? Alafu Jennifer, subiri kwanza. Naomba sababu mbili, kwanza sio mbili, nataka moja tu. Hivi na sababu zipi za kumuongopea huyu mtoto? Yaani na sababu gani za kumdanganyia mtoto? Kwa nini niongope?
Sina.
So kama hauna, kwa nini humu ndani mnaniona mimi muongo? Eh? Mara tangu jana, mara Sylvia vile, Sylvia kafanya hivi, mara mwingine anyofoa wig, what the hell? Nini?
Lakini mimi sijasema kama wewe ni muongo. Mimi nimesema nilichoambiwa na Damas. Kwa nini una panic?
Kwa nini sipaniki?
Wizo, nisikilize nikwambie, nakuomba. Nakuomba sana. Hiki kilichotokea leo mkipuuze, achana nacho.
Jennifer, sio kweli. Siku zote ukitaka kujua watu wanakuchukuliaje, yaani wapate kipindi wakiwa na hasira au wakiwa na huzuni. Sasa mimi leo nimegundua humu ndani hamnipendi. Sasa mimi nachukulia vyote, siachi hata hili.
Ukaa mweo. Hey.
Pole mama.
Yaani Sofia yule mbwa nikimkamata.
Sasa Mamilo, si ulikuwa umeshamkamata hapo mara ya kwanza alafu ukashindwana naye? Mimi naona tu tumshukuru Mungu kwamba uko salama, uko salama. Achana naye.
Porini tena? Hapana, utanisamea Sofia.
Diana, najua kwamba umepatwa na majaribu na matatizo, naelewa. Lakini nakuomba rafiki yangu, vumilia tu. Tusogee hata kilomita 2 hapo mbele. Tutupe huu mzigo mama, tuachane na hii siku. Mimi mwenyewe nimechoka.
Sofia, siendi, nimemaanisha. Hatua pekee nitakayopiga hapa ni kutoka hapa na kurudi nilipotoka. Basi. Huko mimi siendi porini. Kwa leo nifika? Sitaki.
Haya. Na huu mwili sasa Diana, tunafanyaje?
Tutupe tu hata hapa hapa.
Diana, unataka tupe huu mwili hapa leo? Unachokiongea unakielewa eh? Diana, hebu fikiria siku ya leo ilivyokuwa mbovu. Tumekutana na vitu vya ajabu, tumekutana na watu wa ajabu, misukosuko ya kila aina, alafu nataka tupe mwili huu hapa. Haitawezekana Diana. Watu wakija kuangalia ni sura zetu zimeonekana. Sisi ndio tutakuwa watu wa kwanza ambao tutashukiwa.
Halafu yule abiria wa bosi, mimi sijamuelewa kabisa. Ukijumlisha haya matukio, utashangaa anatuletea polisi mpaka mlangoni.
Hewe, unaona sasa vitu unavyoongea? Unaona sasa? Haya. Niambie sasa tunafanyaje? Sema tu Diana, tunafanyaje sasa?
Mimi nimekuelewa, lakini sikuahidi kuendelea kuvumilia upuuzi wa huyu mwanamke.
Mama, anayekuja kuishi naye anamuelewa sana mwanamke wake.
Sio lazima wewe uwe chaguo lake, ila kwa sababu yeye mwenyewe anampenda, basi wache waishi tu. Wapi tena saizi?
Naenda nje kupunga upepo.
Hebu tizama, mtoto wa kike usiku huu anatoka ndani anasema anakwenda kupunga upepo, hali ya kuwa ndani kuna matatizo. Huyu mwanamke huyu, unaona? Unaona? Alafu namna hii ndo unasema mimi nitakuwa namuonea? Namna hii ndo ninamuonea?
Mama, tafadhali punguza jazba. Wacha mimi nitamfuata nje, nitaenda kukaa naye. Nafikiri hili tutalimaliza na nitarudi naye akiwa salama salimini kabisa.
Hata kama atarudi akiwa amevunjika kiuno, ametoka macho, hakuna atakayejali. Mwanamke gani shetani?
Sylvia, shida yako unashindana sana na yule mama. Kwa nini lakini?
Deo, sijaongea kitu. Yaani mimi ningeongea pale nakwambia leo hii mimi nilikuwa niko Segerea unajua.
Shida yako humjui yule mama. Yule mama ana
Tena wewe yani usinipe habari zako kabisa za yule mwanamke saizi. Kama hujisikii kuongea bora ukae kimya.
Okay, sawa. Sawa.
Alafu unajua haya yote umeyataka wewe yani. Mimi sasa hivi ningekuwa nishafunga ndoa halali kabisa na Hilary.
Eti mke halali wa Hilary. Jinga kweli wewe.
Sofia, mimi nashauri turudi nyumbani.
Na huu mwili
Tutauzika nyumbani,
nyumbani wapi? Kuna makaburi pale?
nyuma ya nyumba.
Yaani Diana, kweli kweli kabisa ni nyumbani umefikiria katika sehemu zote,
Huku tumetengeneza mashahidi wa kutosha. Sawa? Afu ufikiri kabisa bosi wako. Mimi hamna mtu anayeniumiza kichwa kama bosi wako.
kwa sababu ile GPS.
Sasa wewe mtu kila sehemu tunayoenda anajua. Tumepaki hapa anajua. Tumefanya hiki anajua. Wewe uone kama ni hatari kwetu?
Yaani Diana, nikwambie kitu na yule rafiki yake akaenda kumwambia kuhusu hizi habari za kusikia perfume, akamwambia na ule mchanganyiko wote wa siku ya leo, yani ndo tumeisha. Yaani nikiama na kiona hiki hapa mbele yetu.
Mimi nakwambia kuzika porini sio salama kabisa kwetu.
Hilo nakubaliana na wewe Diana, lakini nyumbani jamani, nyumbani kabisa.
Tunafanikisha, sawa? Na hakuna mtu atakayetuona na tunaulinda ule mwili. Na hata ikitokea kwa bahati mbaya tukikutwa sijui, hakuna shida. Tunakataa. Tunakana tu, sio sisi. Sofia, sisi pia ni wapangaji unajua.
Alafu nikwambie, hata tukishikwa tunamsingizia yule jirani, si ndo mwenyeji pale.
Sasa na hivi ana kiherehere na tuko wawili. Pata picha. Ushahidi wa watu wawili kwa mtu mmoja, anatoboa yule.
Sasa Diana, na vitu vya kuchimbia je?
Kwani saa ngapi sasa hizi? Saa 2. Tunawahi duka la vifaa pale juu. Twende tunanunua chepe na jembe.
Diana, tukichimba chini usiku lazima atatusikia tu. Hawezi akawa hawasikii kitu.
Huko na jembe. Diana jembe. Sawa. Tunapulizia dawa za usingizi. Wale wanalala. Kama wezi wanavyopuliziaga dawa wakienda kuiba.
Lakini Diana, pale nyumbani kabisa Wewe unaona jinsi palivyo na mambo mengi jamani. Tutaweza kuzika pale kweli?
Sofia, niamini mimi, mimi ni kamanda. Tutafanikisha liwalo na liwe. Na yeyote mwenye kielele cha kujifanya sio anatuona sio tunamzika na yeye.
Diana hapana. Achana na hiyo mambo kabisa. Sasa hizi naomba tuongee mambo ya serious. Achana na huo ujinga, mimi sitaki.
Afu mimi unijui vizuri. Unijui kabisa wewe. Oya, mimi niko serious sitanii. Kanyaga mafuta.
Diana.
Vipi?
Vipi tena? Mbona umekawia hivi?
Walikuwa wanahakikisha kwamba naeleza kila kitu na sibakishi kitu na pia sidanganyi.
Basi ndo muda wote huo.
Unajua tumekagua mafaili yote ya kesi na ripoti zote zilizoripotiwa kituoni baada ya muda wa mwisho Michael kuonekana. Hakuna ishu yoyote inayohusiana na mtoto mwenye umri wa Michael.
Asante sana Mungu wangu.
Ya, hata hivyo baba, askari ameshauri kwamba kesho tupite kwenye hospitali zote na mochwari zote ili kukagua tuone kama tunaweza kupata taarifa yoyote.
Oh, sawa. Na basi kama ni hivyo usimwambie mamako. Sisi tupite kimya kimya, mtu yoyote yule asijue.
Sawa. Sawa.
Sawa. Kwa hiyo nadhani tumemalizana.
No, wametaka pia Sylvia kesho aje kutoa maelezo yake ya mwisho. Kwa mujibu wao ni kwamba Sylvia ndo suspect namba 1 mpaka dakika hii.
Ndio. Kwa vile ndio mtu wa mwisho kukutana na Michael.
Dani.
Hilary.
Hello bro.
Bro,
Ya, nimetoka na Sylvia. Alikuwa anaenda kupunga upepo, nikaona nitoke naye ili kama litampata jambo lolote na mimi niwepo. Ni baada ya kugombana na mama.
vipi? Yuko sawa?
Ah, kiukweli hayuko poa, sio siri, hayuko poa.
Kuna kitu nataka nikwambie, lakini hebu tafuta namna gani unaweza kuongea na Sylvia ili asipaniki.
Sawa, nakusikiliza.
Vipi, niko loudspeaker hapo?
Hapana, ni mimi na wewe tu.
Okay.
Ah, niambie.
Sasa niko na bahasha hapa yenye wito wa Sylvia. Polisi wanataka aje atoe maelezo yake, kwa sababu kwa mujibu wa polisi wanasema yeye ndo suspect namba 1 wa hii kesi.
Sawa, nimekuelewa.
Sasa tuondoke.
Vipi? Kuna nini?
Huyu unayemuona hapa ndio mkuu wa ulinzi, kaja toka asubuhi anataka pesa ya ulinzi.
Mkuu, unatudai shilingi ngapi?
Ni kubwa kubwa. Ni kubwa kubwa tu.
Kubwa kubwa nini? Kubwa kubwa jitu, kubwa kubwa nini? Sema hela unawadai, maana hawa wako wawili katika hii nyumba. Unanielewa baba?
Sasa Bitambo, naomba unieleweshe kitu. Hapa tunachajiwa kwa vichwa au tunachajiwa kwa vyumba ambavyo tunakaa? Hebu nieleweshe hiyo sehemu.
Mimi mwenyewe sielewi inahusiana nini sasa? Wao wawili na hiyo pesa.
Na ole wenu mtutajie hela nyingi.
Mbona kama unatutisha?
Arif, hivi mtu kama mimi naweza nikakutishia kweli? Wewe si ni mtu mkubwa kabisa na ulinzi wako hapa mtaani. Mtu kama mimi naweza nikakutishia chochote kweli?
Mzee, wewe tutajie hiyo pesa ni kiasi gani tulipie? Tuna shughuli nyingi za kufanya unajua eh.
Na
Na nini?
Na nini? Unaumwa jino, umekula ugoro, hujui kuongea. Sema watu akupe hela. We vipi? Matingisa unakuwa kama mtoto mdogo bwana.
Naomba nipishe niingize gari. Naomba nipishe niingize gari. Haya basi niambie una shida gani nikusaidie?
Aisee mkuu, kwa hichi ninachokiona kinachoendelea hapa, sidhani kama mlikuwa mko serious na hii biashara. Naona kama mlikuwa mnataka mtupige kizinga. Simtaje hiyo bei.
Ndio kinachoonekana hapa. Sasa huyu bibi hapa. Mnajiumauma nini sasa? Simseme shilingi ngapi au?
Yajayo kwenye siri.
Nimeweka moja, nimeweka mbili.
Wewe umekuwa msaidizi wake huyu ama?
Wewe acha mdomo wako wewe. Hivi kabisa kwa akili zako timamu? Eh? Alamu hii na binadamu kipi bora?
Aisee, tusifike huko mkuu wangu.
Huyu kichaa sio kwamba hii ni mara ya kwanza kuja hapa.
Ukitoa maelezo mapema polisi watajua pa kuanzia.
Hivi unataka kuniambia na wewe pia huamini?
Vipi mzee, unakula mzigo nini?